Kichwa na akajua ni siri.
Usimwambie mtu.
Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu, japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Call
Kale. Noni hino. Mambo ya binadamu haya. Kaka.
utaongea vidole.
Halo? Samahani lakini.
You heard?
Baada ya Nay wa Mitego kulitibua vuvuzela la Ommy Dimpoz, eti hatumjui shemeji yetu ni nani?
Huyu jamaa anajiita Dimples Pose kwa Pose, wanaye wanalalamika hawamjui shemeji. Kitani kuna tetesi mwana apige match, mara ovyo goa wiki waonyeshe shemeji.
Kama unakumbuka, Ommy mapovu yakamtoka na kumuonyesha shemeji yetu kwa wakati huu, mabusu nje nje. Kurudi kwa Nay wa Mitego akachomoa akasema labda Dimpoz angeonyesha video clip akikwichi kwichi ndo ataamini. Huku na huku, huku na huku. Juzi kati nikapata picha moja inayomwonyesha Dimpoz akiwa kavaa sare za shule na demu mmoja pembeni yake. Enzi hizo yule demu naye amevaa uniform, kidoleni ana pete, alafu Dimpoz kaweka mkono wake juu ya paja la Noni Hino. Dimpoz utamweza? Ah, siku nyingi kishaenda kununua Coca-Cola yenye ujumbe ambao alikuwa anataka mfikishie mtoto mzuri, alafu kama akashia naye hivi mtoto akaelewa. Patamu hapo kupitia peji yangu ya Instagram ambayo ni Soudy Brown, yani Soudy alafu Brown, nikaiposti ile picha nikaandika, anayemjua huyu dada mwambieni na mtafuta. Patamu hapo, wenyewe walisomaga sekondari moja Mbezi huko. Taarifa zikamfikia yule dada akanivutia waya. Kring, kring. Namba ya Voda inanipigia tayari, siku nyingi kishajiunga na kifurushi cha Ongea Daily, wala hana wasiwasi kunivutia waya bwana. Kwenye simu yake kishabonyeza nyota 149*01# kujiunga na Vodacom Daily. Alo, nani mwenzangu unayefaidi kifurushi cha Vodacom Daily?
Nasema naitwa Priska, umenipost Instagram about Ommy Dimpoz.
Ah, Priska, mambo vipi shemeji yetu kwa Dimpoz?
Safi vipi?
Poa, nimeiona ile picha yenu ya zamani we na Dimpoz. Ndo alikuwa shemeji eh? Eh.
Eh, bwana. And he's such a cool dude, you know?
Umesema?
He's such a cool guy.
He's such a cool guy. Kweli eh?
Eh.
Alivyosingiziwa na Nay wa Mitego kweli au mlikuwa mjaanza hayo mambo?
Ni mzima kabisa. I don't know who Nelly, I think Nelly, sijui Nelly, sijui anatafuta tu kiki. Ni mzima kabisa wa afya.
Zamani mlikuwa mna kwichi kwichi
Of course he was my dude.
Acha.
Like, I've known him for ages, you know? It's not like tumekutana tu shule then that was it.
Eh.
Like,
na mpaka sasa hivi mna kwichi kwichi au?
no, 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 now I'm not, I'm dating someone else. Now I'm dating another girl.
Unakumbuka mliwahi ku kwichi kwichi kama mara ngapi hivi?
Really, I can't talk about that because now I'm in a very serious relationship. I cannot discuss that.
Ila mlianzaga mapema ya mambo, mlikuwa wadogo shule.
I was really innocent and it was nice.
Kwenye ile picha kuna kapete umevaa vipi? Dimpoz alikuengage au?
I don't know, maybe kwa sababu I can't really remember ile pete ilikuwaje kichwani mwangu. Lakini we were super close, yeah. Yani tulikuwa karibu sana, tulikuwa wapenzi sana, tunasumbua shule. We almost like tulitakiwa hadi tufukuzwe shule. Kwa hiyo we were that close, yeah.
Kwa nini mlitakiwa kufukuzwa shule?
Kwa sababu tulikuwa tuna mapenzi ya shuleni hairuhusiwi.
Du, Dimpoz alikuchanganya kweli kimahaba mtoto.
He's got a D which it works.
Priska, we na Dimpoz kwa nini mliachanaga?
Sana kuweza, yani Ommy, then Ommy akaanza kuwa star, then mimi I had to go to shule, nilikuwa Uganda. Then by the time I came back, nikatoka nikaenda chuo India, then nikawa Australia. Kwa hiyo I was in a distance, lakini we were still in touch. At the time, like, alikuwa na date this girl from Sweden, alikuwa ananiambia like, now I'm dating this girl. You know, we talk about these things.
You heard?